Kwanza ligi msimu huu ni ngumu sana ndugu yangu. Tuna ligi moja ngumu kweli kweli. Kuna ligi moja ngumu sana season hii. Tena hapa ndugu zangu waandishi wa habari, kakaangu Karim Boimanda atanisamehe kama anaingilia majukumu yake. Lakini sisi waandishi wa habari hatuitendei haki ligi yetu ya Tanzania. Kama nawakosea na nyie mtaniwia radhi, lakini hili siwezi kulifumbia macho. Hatuitendei haki ligi. Unaona, nazungumza jambo la kutendea haki, Marco Mzumbe kazima kamera. Shida hiyo. Hapa hapa mmeona shida ilipo, kwamba story ya ligi kuu hatujaifanya kuwa na thamani. Story ya ligi hii ya mwaka huu ni ligi ngumu kweli kweli, lakini hatujaipa thamani inayotakiwa ipewe. Sisi ni mahodari kusema ligi yetu ni ya tano, lakini hatujui kwa nini ligi yetu imeshika nafasi ya tano. Hatuzungumzi. Mimi juzi nilikuwa na asubuhi nimeamka, usiku nafikiri usiku Yanga tulikuwa tunacheza, alafu Simba wanacheza usiku. Sio ilikuwa mechi gani hapa katikati hapa? Nimefungua asubuhi redio kwenye gari na kula uchambuzi nikiwa nakuja kazini. Watu wanavyozungumza hizo mechi, wallahi wabillahi, kama una akiba yako unataka kulipa kiingilio uende uwanjani, hauendi. Hiyo mechi inachambuliwa kana kwamba kuna timu ya wakubwa inacheza na timu ya watoto. Yaani hakuna competition. Mtu anakuambia hamna mechi humo. Mtu kwenye redio huyo ni mwandishi huyo, tena mwandishi wa sports, anakula anapendeza kwa sababu ya ligi hii. Tusidanganyane hapa, hatupendezi kwa ajili ya Premier League, uongo. Hii ligi hii inatupendezesha, hii ligi yetu hii. Lakini mtu anayezungumza hiyo mechi kama takataka fulani tu hivi, hamna mechi humo. Yaani ameulizwa swali, bwana unaionaje? Hamna mechi humo. Serious. Wenzetu, yani angalieni huko wenzetu, mechi hata zikiwa timu za katikati kwenye msimamo zinavyopewa thamani. Sisi hatuitendei haki ligi yetu. Na hili ni jukumu letu sisi media. Shida moja ni kwamba hatuoni madhara yake. Yaani nyie tunafikiri kwamba wewe ukisema kwamba hamna mechi takataka humo, unakuwa negative kwenye programu yako wiki nzima. Yaani wewe mada yako positive inapokuja kuchambuliwa soka la kimataifa, pale unakuwa mchambuzi pale na unakuwa mwandishi vizuri pale. Unajua Pep Guardiola 4-5-1 hii kidogo kama inamsumbua, lakini ukiangalia hawa Brentford wanacheza sana. Yaani mtu anakuelezea mpira. Akiambiwa Mbeya City na Coast, hamna mpira humo. Simba anacheza na Mbeya City, ajipigia tu kirahisi huyo. Tunafikiri kusema hivi hakuna madhara na sisi, lakini nitawaambia ukweli jamani, gurudumu la madhara ya kauli zetu, gurudumu la madhara ya uvivu wetu wa kuipa thamani ligi yetu utaturudia, na sio muda mrefu. Na pengine umeshaanza kuturudia, hatusemi tu, lakini inakwenda hii. Wewe unaathiri mapato namba moja. Ukishasema hamna mechi, maana yake Coastal Union na Mbeya City hamna mtu kuangalia hiyo mechi. Uwanja hamna atakayeenda uwanjani. Tushamwambia kasi asubuhi kwamba hiyo mechi ni kidagaa, hamna kitu. Hamna atakachokiona. Hata lipa, umeathiri mapato ya timu. Unajiona wewe uko safe. Umeathiri mapato ya TV, mtu mwenye haki za matangazo. Hamna atakayelipia kingamuzi kwa sababu ushamwambia hamna mechi. Tunakwenda, wewe umekaa hapa unaendelea kuchambua. Utafanya athari ya sponsor kuleta tangazo kwenye kipindi chako. Kwa nini? Kwa sababu Mtanzania hana tena hamu ya kusikiliza soka la nyumbani kwa sababu halina mvuto. Kaambiwa hamna mechi humu. Hata tangazo hata leta, kwa sababu idadi ya wasikilizaji itakuwa ndogo. Yaani mimi sasa hivi nikisikia kuna mjadala wa mechi za Tanzania nitahamisha.
Itakwenda, alafu na wewe utaambiwa mwezi huu mshahara hakuna. Tusubiri mwezi ujao. Inafika miezi mitatu, inafika miezi minne. Unaanza kusema bosi bwana halipi siku hizi, media zinakufa. Kumbe wewe ndio umeua media yako. Kwa kauli moja tu ya kuidharau mechi ya Coast na Mbeya City. Kwa kauli moja ya kuidharau mechi ya Yanga labda na Fountain Gate, kuiona kama sio mechi. Jamani, huu kalila swala la msingi kweli kweli hapa. Sisi tunatakiwa tuwe mabalozi wa kwanza wa kuilinda chapa ya ligi yetu. Ndiyo inatuweka mjini. Ndiyo inatufanya sisi tuheshimike.